Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Nilisema na wala siwezi kushinda kusema ya kwamba sasa watu wa hovyo ndio wanaonekana wa maana na wale wa maana hawaonekani na thamani.
Mambo vipi mtazamaji wa Mwendokasi TV? Shukrani sana kwa kuendelea kutufuatilia. Nikukaribishe tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu, ujisikie uko nyumbani na karibu sana, kwa sababu umechagua kilicho bora ili kuweza kupata story mbalimbali ambazo zitaweza kukuburudisha, kukuelimisha na kukufurahisha kwa kiasi kikubwa. Karibu. Naona bado uhovyo hovyo unaendelea kulingana na matukio hovyo hovyo ambayo yanazidi kutokea, mpaka watu wanasema jamani, mbona Watanzania mwachi uhovyo hovyo jamani? Huu hovyo hovyo utaisha lini? Sema huu hovyo hovyo kama umezidi hivi, sema huku unakuelekea huu hovyo hovyo imekuwa too much aisee. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda amerejea kauli yake ambayo aliizungumza tarehe 30 mwezi wa 3 mwaka 2019 pale katika ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam, ambapo alisema Watanzania wengi tumekuwa tukisapoti vitu vya hovyo hovyo na tunaacha kusapoti vitu visivyokuwa na maana. Anaweza katokea mtu anakuja na jambo la maana la kuweza kuijenga Tanzania, tusimsapoti, lakini akija mtu wa hovyo hovyo kama kina Dr. Shika, kina Pierre na mipombe yao, tunawasapoti, tunakuwa tunawasapoti mpaka wanakuwa brand ambassador katika bidhaa mbalimbali na makampuni mbalimbali kwa uhovyo hovyo wao. Ile kauli ilikera watu wengi sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii, na haikuishia kukera tu watu wa kawaida, kuna hata baadhi ya viongozi wa serikali kauli ile iliwakera na kuweza kuandika mabandiko yao katika kurasa zao mbalimbali za Instagram ili kuweza kukemea kauli ile. So baada ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda kusema vile kwa upande wa Pierre, watu wengi sana katika jamii ya Kitanzania na hata wasiokuwa wa Tanzania walishikwa na hasira na wakaanza kama vile kumposti Pierre, kumsapoti, kumwonea huruma, kwa nini ameitwa mtu wa hovyo. Maneno yalikuwa mengi kama unakumbuka. Lakini ni kwa upande wa Pierre ni kama ilikuwa neema. Baada ya ile kauli, Pierre ameweza kupata makubwa zaidi ya hilo ambalo alikuwa nalo. Nakumbuka baada ya ile kauli ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda kutoka, watu wengi sana walikuwa wakikemea katika mitandao. Nakumbuka niliona post ya ni mbunge wa Mikumi, lakini pia ni msanii wa muziki wa hip hop kutoka hapa nchini Tanzania. Nakuwa namzungumzia Mheshimiwa Joseph Haule, wengi tukimfahamu kama Professor J. Professor J mwenyewe aliandika waraka mrefu sana na akasema amekerwa na kile kitendo cha kumuita binadamu wenzake mtu wa hovyo hovyo, na akasema Pierre atabaki kuwa juu. Ni hashtag ambayo ilikuwa inasambaa katika posti nyingi kwamba Pierre atabaki kuwa juu. So baada ya pale tuliona mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda akaposti akasema kwamba ipo siku wa Tanzania tu watamuelewa, kwa sababu siku zote mtu anaposema jambo inakuwa ni ngumu kuelewa kwa uelewa wetu tulionao, lakini ipo siku watamuelewa. Ikaonekana ni kama vile amewajibu watu ambao walikuwa wakimtetea Pierre na wale viongozi wenzake ambao walikuwa wakimtetea Pierre. So baada ya pale siku ikapita, lakini tarehe 3 ya mwezi wa 4 mwaka 2019 Pierre alipata fursa ya kuweza kutembelea mji mkuu wa Tanzania kule jijini Dodoma, na akaweza kutembelea ofisi za Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zilizoko pale jijini Dodoma. Aliweza kukutana na viongozi mbalimbali wa serikali akiwepo Waziri Mkuu wa nchi Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa, na alizungumza naye mengi. Kitu kikubwa ambacho alizungumza naye Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa akiwa ni Waziri Mkuu wa nchi, aliweza kupata fursa ya kuweza kupatiwa tiketi ya kuweza kusafiri mwezi wa 6 na timu ya taifa Tanzania Taifa Stars kwenda katika michuano ya fainali za AFCON 2019 kule nchini Misri, ambapo ataenda kusafiri mwezi wa 6. So Pierre alipata fursa hiyo. Ni bahati kwa mtu kama Pierre kupata fursa hiyo kutoka kwa Waziri Mkuu, akasema atamkatia tiketi ya kwenda na kurudi na gharama zote kwa Pierre zitakuwa chini ya Waziri Mkuu. Kwa hiyo ni bahati ambayo aliipata Pierre siku ya tarehe 3 mwezi wa 4 mwaka 2019 pale alipokuwa bungeni jijini Dodoma. Lakini pia aliweza kukutana na spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Ndugai. Alikutana pia na naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson Mwansasu. Alikutana na wabunge mbalimbali, alizungumza nao, na hata alipoingia bungeni akatambulishwa. Kuna mbunge mwanamke mmoja alisimama akasema kwamba Pierre atabaki kileleni, Pierre atabaki kuwa juu, na akasema kwamba Pierre ni miongoni mwa watu ambao wamehamasisha sana AFCON 2019 timu ya taifa imeweza kufuzu. Ni kweli hilo liko wazi. Hata makamu wa rais mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan Aliweza kumsifia pale Ikulu Magogoni jijini Dar es Salaam, akasema Mheshimiwa Rais, ya watu wapongeze watu wote waliohamasisha, na yule Pierre yule wanamuita Liquids, mzee wa Liquids, aka kama vile amempongeza. Kwa hiyo kilikuwa ni kitendo kizuri sana, na watu wakasema kwamba Pierre mpaka amefika bungeni. So bado matukio yale yalikuwa yakitokea, watu kama vile katika mitandao mbalimbali walikuwa kama vile wakimshambulia Makonda wakisema kwamba yani wewe Makonda, angalia mpaka mtu amefika bungeni, watu wanamsupport, wewe unamuita mtu wa hovyo, hujafanya jambo la busara sana. So siku ya tarehe 4 mwezi wa 4 mwaka 2019, siku ya leo, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda alikuwa na kikao na baadhi ya kina mama wajane ambao wapo katika mkoa wa Dar es Salaam. Aliweza kuitisha kongamano kubwa sana ambalo lilikuwa ni la utatuzi wa kero za wajane ikiwemo mirathi, uchumi pamoja na malezi ambayo yako nayo wakina mama wajane, ambapo alikuwa nao pale katika ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam. Sasa alipokuwa pale aliweza kupanda jukwani na kuzungumza vitu vingi sana, lakini amesema kwamba ninaendelea kusema, nilisema watu wa hovyo hovyo ndio wanaonekana wa maana na watu wa maana hawaonekani. Akasema wewe mzazi usikubali mtoto wako achukuliwe kwenye mitandao ya kijamii, waingie mitandao hiyo wafanye mambo ya maana, lakini si kufanya vitu vya hovyo hovyo. Na akaenda mbali zaidi, kuna video clip ambayo inasambaa, akasema kwamba unajua kuna vitu vingine hapa Tanzania hatusapoti vitu vya msingi, tumekuwa tukisapoti vitu vya hovyo hovyo. Umeona? Akasema Tanzania yetu ni nchi ambayo inaongoza kuwa na rasilimali nyingi sana na ni nchi ambayo ina vitu vingi vya utalii, lakini kuna nchi zingine ambazo zina watu wadogo na zina rasilimali ndogo za utalii, lakini wanapata watalii wengi na wanaingiza pesa nyingi sana. Lakini kwa nchini kwetu Tanzania weni tunaingiza pesa ndogo sana ya utalii kulinganisha na nchi zingine. Na akasema nilisema na wala siwezi kushindwa kusema kwamba watu wa hovyo hovyo ndio wanaonekana watu wa maana na watu wa maana hawaonekani wanathaminiwa. Usikubali mtoto wako akachukue tabia za watu wasio wa maana katika jamii. Akaendelea kusema vile, lakini amegusia Wizara ya Maliasili na Utalii ni wizara ya Dr. Hamisi Ramadhani Kigwangalla ambaye ni waziri wa Maliasili na Utalii, lakini pia ni mbunge wa Nzega mjini. Sasa ile kauli ya kusema kwamba nchi zingine zinaingiza watalii wengi, zinazidi kuingiza pato la taifa, lakini kwa nchini kwetu Tanzania tunaingiza pato dogo. Watu wamemnukuu na kusema kwamba ina maana mbona ameshindwa kuzungumzia wizara zingine na kwenda kuzungumzia Wizara ya Maliasili na Utalii ambayo ni ya Dr. Hamisi Ramadhani Kigwangalla, ambaye pia hakumuunga mkono katika kauli yake ya kusema Pierre ni mtu wa hovyo hovyo. Kwani kama vile Makonda amekuja kulipiza kisasi kwa waziri wa maliasili baada ya kusema kwamba Pierre atabaki kuwa juu, Pierre atabaki kuwa kileleni. Tunazo komenti nyingi za watu mbalimbali ambao wamecomment na kusema kwamba wajane nao eti kweli, alafu ukiwakuta Instagram ndo hao hao wanaomponda. Lakini kuna mtu mwingine amecomment akasema mwacheni ajiongelee mwenyewe jamani, ameshajijua yeye ndio mtu wa hovyo hovyo, so ameona ajielezee na yeye mwenyewe na uhovyo hovyo wake. Kuna mwingine amecomment akasema ni wivu tu ndo unakusumbua. Komenti zimekuwa ni nyingi zikimshambulia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam baada ya kurudia kauli yake ya kusema kwamba ataendelea kusema na hatofuta kauli yake kulingana na watu wa hovyo hovyo ambao wamekuwa wakipewa fursa lakini watu wa maana hawapewi fursa. Hiyo ni kauli yake ya mara ya pili baada ya kuzungumza siku ile pale tarehe 30 katika ukumbi huo huo wa Mlimani City ambapo alikuwa akizungumza katika ile kampeni ya Tokomeza Zero kutoka wilaya ya Kisarawe. Kwa hiyo wewe pia una comment yako ambayo unaweza kutoa comment yako kile ambacho amekizungumza siku ya leo na story ambazo zimekuwa zikiendelea kwa upande wa Pierre, kuzani jamaa, ina maana ni kweli Pierre amekuwa hovyo hovyo au kuna baadhi ya watu pia wanakuwa ni wahovyo ila ameshindwa kuwadhihirisha moja kwa moja kwa kuwataja majina. So kwa upande wako pia una comment ambayo unaweza kudropishia hapo chini na tukapita nayo. Asante kwa kuendelea kutufuatilia. Mimi naitwa Tuma, nikukaribishe tena kwa mara nyingine. Jisikie uko nyumbani. Karibu.
Na wala siwezi kushinda kusema ya kwamba sasa watu wa hovyo ndio wanaonekana wa maana na wale wa maana hawaonekani na thamani. Wewe mzazi, usikubali mtoto wako akachukua tabia za watu ambao si wa mfano katika jamii. Kuondoka kwa baba duniani kusikufanye ukamruhusu mtoto wako aingie kwenye hilo kundi. Sisi tunatamani kuona wanasayansi wanatoka Tanzania. Nilikuwa napiga hesabu za haraka haraka, kama sijasahau, mwaka jana tumepata watalii karibia milioni 1,200,000 mpaka 700,000 kama sijakosea. Lakini tumeingiza bilioni 2. Wakati Ufaransa wana makaburi la mtu aliyegundua elfu, lakini wanapata watalii milioni 80. Sisi tuna kila kitu, watalii milioni 1 na kitu. Tatizo ni nini? Sisi Tunatangaza vitu vya ovyo, wao wanatangaza vitu vya maana.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.